Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabazi na waumini wote atakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunaomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na vikao vyetu vya Ramadhani na leo tupo na kikao cha 8 ambacho kinazungumzia taujihu sallallahu alayhi wasallam liman akala au shariba nasiya, mwelekezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa yule aliyekula au kanywa kwa hali ya kusahau. Hadithi ambayo tupo nayo leo, hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha nasiya ahadukum, idha nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Rawahu Shaykhan. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, pindi atakaposahau akala au akanywa, basi atimize saumu yake, mtu huyo aendelee kuswaumu. Kwa hakika Allah ndiye anakuwa amemlishiza na Allah ndiye anakuwa amemnyosheleza, Sheikh anasema hii hadithi rawahu Shaykhani. Rawahu Shaykhani. Hapa tukisema Shaykhani maana yake Bukhari wa Muslim. Ni vyema katika istilaha Sheikh angetumia neno rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa sababu Bukhari na Muslim hawajapokea hii hadithi wote kwa matamshi yenye kufanana, bali matamshi haya ambayo tuko nayo ni mapokezi ya Imamu al-Bukhari ndani ya sahihi yake. Ukitizama kwenye kitabu chake Daru Taasil hadithi ya 1943 ambayo inasema idha nasiya faakala wa shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Ama ukija kwenye sahihi Muslim chapa ya At-Turkiya hadithi 1155 inasema man nasiya wa huwa saimun faakala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Kwa nasikia matamshi yako tofauti. Matamshi ambayo tuko nayo hapa ni ya Imam al-Bukhari. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, darasa letu hili la leo au kwenye hadithi yetu hii kuna faida fulani. Anasema mtunzi wa kitabu, idha nasita wa anta saimun, utakaposahau na hali ya kuwa wewe ni mwenye kuswaumu, fa akalta, ukala, au sharibta, au ukanywa, au fa'alta shay'an min almuftirati fi hali nisyanika fa akmil sawmaka, au ukafanya jambo lolote miongoni mwa vitu vyenye kuharibu swaumu kwa hali ya kusahau kwako, umefanya hivyo vitu kwa kusahau, basi kamilisha swaumu yako. Fa inna sawmaka sahihun, kwa hakika saumu yako itakuwa ipo sahihi. Wala shay'a alayka, wala hauna dhambi, hauna dhambi. Fima akaltahu au sharibta, kwa kile ulichokula au kile ulichokunywa. Na kama tunakumbuka katika darasa lililotangulia tumesema hadi mtu afikie kuhisabilika kwamba karibu swaumu inabidi pawe shuruti fulani. Kwanza awe ametumia kitu cha kuharibu swaumu kwa hali ya kuwa anajua kwamba hicho kitu kinaharibu swaumu.
Sharti ya kwanza kujua kwamba hicho kitu kinaharibu swaumu, na sharti ya pili iwe ni mtu unakumbuka kwamba nimeswaumu, na sharti ya tatu uwe umefanya hilo jambo kwa kutaka. Kwa hiyo anasema mtunzi wa kitabu, kama fi hadithi Abi Huraira, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Huraira, anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama faqala, kwamba jamaa mmoja kamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni kuntu saima, hakika mimi nimekuwa nimeswaumu, fa akaltu wa sharibtu nasiya, nikala na nikanywa kwa hali ya kusahau. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, at'amaka Allahu wa saqaka atimma saumaka, amekulishiza Allah na amekunyesheleza Allah, timiza saumu yako. Bimaana endelea kuswaumu, usiache kuswaumu eti juu umeshakula kwa kusahau. Hapana, endelea kuswaumu, hamna tatizo lolote. Rawahu Ibn Hibban. Hii hadithi amepokea Imamu Ibn Hibban kwenye kitabu chake Sahih Ibn Hibban, namba ya hadithi 3522, 3522. Wa hakiki wa kitabu hicho Al-Ihsanu fi Taqrib Sahih Ibn Hibban wakasema isnaduhu sahih, isnaduhu sahih, wallahu aalam. Bali kwenye sanadi yake kuna mtu ambaye anaitwa Abdul Wahid ibn Ghiyath, Abdul Wahid ibn Ghiyath. Wanazuoni wana kauli, wamoja wamesema ni thiqa, wengine wakasema kwamba ni saduq. Wallahu aalam. Ala kulli halin, hadithi haiendi chini ya usahihi, yani sio dhaifu. Jambo la pili, tafaqah fi ahkami siyami lita'abbud. Tafaqah fi ahkami siyam lita'bud Allah bibasira. Ewe mwanadamu, jifunze ahkamu za swaumu, isome swaumu upate kuijua, ili uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu, sio muabudu Allah kwa kuiga. Wababu na wababu tumekuwa tunazoea wanafanya hivi na wao wanafanya la. Isome dini yako upate kuijua. Elewa kwamba katika kuisoma dini kuna khairi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, rawahu al-Bukhari. Yule ambaye Allah anamtakia khairi, Allah umpatia ilmu ya dini, umpatia ilmu ya dini. Kwa kuwa kuto kuisoma dini ni moja katika sababu za wao kuikosa khairi. Kumbe jihimize katika kuisoma dini yako na kumwomba Allah akupatie taufiki ya kuijua dini. Wata'allam ma yasihu bihi sawmuk, na ujifunze yale mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya saumu yako kukubaliwa. Ujue kwamba haya mambo yanaharibu saumu, hivi vitu haviharibu saumu, hivi vitu vinaipendezesha saumu yangu, hivyo yani. Lianna hadha wajibun alayk, kwa sababu hili jambo la kwenda kuitafuta ilmu ni jambo lilokuwa la wajibu kwako. Kuitafuta ilmu ni wajibu kwako wewe Muislamu. Kupitia hadithi ya Anas ibn Malik, Allah amridhie, kasema Mtume alayhi salatu wassalam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kuitafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu. Rawahu Ibn Majah, hadithi amepokea Ibn Majah. Na hii hadithi wanazuoni wana mitazamo tofauti. Kuna wenye wamesema kwamba ni sahihi, kuna wenye wamesema kwamba ni dhaifu, Kuna wenye wamesema kwamba ni hasan. Kwa hiyo kuna kauli nyingi sana, kuna kauli nyingi sana. Lakini yale ambayo yanadhihirika hii hadithi sio sahihi. Rejelea kitabu kinaitwa Al-Ilalu al-Mutanahiyatu fi al-Ahadith al-Wahiya, Al-Ilalu al-Mutanahiya fi al-Ahadith al-Wahiya, kwenye kitabu al-Ilm, babu fard talab al-ilmi. Lakini maadhalika hadithi au dalili za kumuhimiza mtu kutafuta ilmu zipo nyingi sana. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamuna, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa hiyo dalili za kuhimiza ilmu zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Pia hadithi inna Allaha yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hadithi ya kusema al-ulama warathatul anbiya. Kwa zipo nyingi dalili za kuhimiza watu kuitafuta ilmu, watu kutafuta ilmu. Na shekhi kama ametumia hadithi, labda yeye ameona kwamba hadithi kuwa ni sahihi au hasan, wallahu a'lam. Ala kulli hal, fa idha lam tata'allam ma yasihu bihi sawmuka, ikiwa kwamba mwanadamu haujajifunza mambo ambayo yatapelekea saumu yako kukubaliwa, au ibadatuka, au ibada yako kukubaliwa, kasalati, kama vile sala, fa innaka takunu athiman ithman adhima fattaqillah, elewa ya kwamba utakuwa umefanya dhambi, tena dhambi iliyokuwa kubwa. Muogope Mola wako. Wewe mwanadamu, miaka yote unaishi zaidi ya miaka 30, mambo ya wajibu kwako hujataka kujihimiza kwayo. Unajua kwamba kusali ni lazima, lakini hutaki kujifundisha ujue mambo yenye yanaharibu sala ni yapi, yasiyoharibu sala ni yapi. Kuswaumu ni wajibu, imefika wakati wa swaumu, hautaki kujifundisha ujue vinavyoharibu swaumu au la. Kisha unapofanya ibada unajikutana umeiharibu, unapata dhambi. Kumbe kusoma ni lazima kwa mwanadamu. Idha fa'ala as-sa'imu ba'd al-muftirati wa kana jahilan bilhukmi yajhalu annaha muftirati, wakati mtu mwenye kuswaumu atafanya jambo lolote miongoni mwa vitu vyenye kuharibu swaumu kwa ujinga, yani pasina kujua kwamba hicho kitu kinaharibu swaumu, hajui hukumu ya hicho kitu, hajui kwamba hicho kitu, yajhalu annaha muftirati, hajui kwamba hicho kitu kinaharibu swaumu. Wayataqidu annaha jaizun, naye kwenye akili yake alikuwa anajua kwamba hiki kitu kinajuzu, an yafaalaha, alikuwa anajua kwamba inajuzu kukifanya. Fahadha la shay'a alayhi, mtu huyu hana makosa yote. Kwa sababu gani? Jahal, alikuwa hajui. Idha kana mithluhu yajhalu dhalika, ikiwa mfano wake hicho kitu kwamba kweli hakijulikani, basi mtu huyo hatakuwa na dhambi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituhukumu kwa vile ambavyo tulivifanya kwa kusahau au tumevifanya pasina kujua. Lakini maadhalika, soma upate kuijua dini yako. Jambo la nne, idha raaita saima yaakulu au yashrab au yaf'al ba'd almuftirat faqum bitanbihihi ala dhalika, utakapomwona aliyeswaumu anakula au anakunywa au anafanya jambo lolote miongoni mwa vitu vya kuharibu swaumu, basi simama na umtanabahishe, mzindue kunako hilo jambo. Waqul lahu intabih, mwambie tanabahi, zinduka kwa makini, anta saimun, wewe umeswaumu. Wa hadha wajibun alaika, na hili ni wajibu kwako wewe uliyemuona anafanya hilo jambo kumkumbusha. Li'annahu taawunu ala alkhair, kwa sababu ni kusaidizana kwenye mambo ya khair. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni kwenye mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidizane kwenye mambo ya madhambi na uadui. Wattaqullah, na mumche Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu.
Wala yajuzu sukutu anhu illa idha arafta annahu ma'dhurun kalmaridi wa nahwihi, wala haijuzu kumuikalia kimya isipokuwa kama utajua kwamba mtu huyu ana udhuru, ni mgonjwa au yuko na udhuru wowote tu mwingine ambao unaofahamika kisheria, basi mtu huyo utamwacha. Na hii ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, ndiyo kauli iliyokuwa sahihi kwamba mtu huyo lazima utamzindua na kumtanabahisha, japo kuna khilaf. Kuna wengine wanasema utamwacha tu hivyo hivyo, lakini hii ghairu maaqul, haikubaliki. Aje utamwacha mtu unamwona yuko anafanya makosa na umwache aendelee kutumia lile kosa? Lazima utamwambia. Mtume alayhi salatu wasalamu anasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayeona jambo ovu miongoni mwenu basi alibadili kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, na kama hatoweza kutumia mkono basi atumie ulimi, azungumze, aseme. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na kama hatoweza kutumia mkono au kusema basi anungunike moyoni. Wa dhalika adhafu al-iman, na hiyo ni imani iliyokuwa dhaifu. Hadithi amepokea Imam Muslim hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Kwa hiyo mtu anapofanya kosa kwa kusahau akumbushwe, mtu anapofanya kosa kwa kujua, kwa kutokujua pia aelimishwe. Ama kusema muacha, hii haikubaliani na adilla, inapingana na dalili. Hata Mtume alayhi salatu wasalamu anasema fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni, nikisahau nikumbusheni. Hadithi ameitaja Ibn Hajar kwenye Bulughul Marami. Nambari ya hadithi ni 324 kidani. Naam. Kwa hiyo Sheikh anasema yajuzu laka ayuha saimu an taghtasila watatabarrada bilma'i. Wewe uliyeswaumu inajuzu kwako kuoga. Kuna mtu akiswaumu anakataa kuoga mchana, eti jinsi swaumu inavyokupiga ndivyo thawabu zinakuwa nyingi. La, inakubaliwa kuoga huko mswaumu. Watatabarrad bilma'i. Kadhalika kama joto ni likali, inajuzu kujimwagia maji ya baridi ili kupoza joto, na uko ndani ya swaumu inajuzu. Wa anta tamadmada idha nashfa riquka, hivyo hivyo inajuzu anta tamadmada, kuweka maji kinywani na kuyatikisa, idha nashafa riquka, pindi kinywa kitakuwa kimekauka, mate yako yamekauka kinywani, inajuzu kuweka maji kinywani ukayatikisa tikisa kisha ukayatema. Kutaka nini? Kinywa nacho kibaki kinachangamka, kibaki kimiroana. Wa anta bulla khirqatan bilma'i wa tada'aha ala badanika litakhfifi alharara, na pia inajuzu kuchukua kitambaa ukakiroweka kwenye maji kisha ukakiweka kwenye mwili wako ili kuhafifisha joto, kupunguza joto. Pana joto likali, ukachukua kitambaa ukaweka kwenye maji ya baridi, kisha kile kitambaa ukakiweka kichwani au kwenye mwili wako popote pale, inajuzu. Wa an tajlisa inda almukayyafi, na pia inajuzu kukaa sehemu ambapo pako mukayyaf, climatizer, kile cha kuleta baridi ndani, kuleta hewa, kuleta baridi, kutoa joto. Bal hawil an tartaha fi sawmika, bali jitahidi upate raha kwenye saumu yako. Wala tashuqqa ala nafsik, wala usiweki uzito, usijiwekee uzito. Ad-dinu yusrun, Dini ni nyepesi kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo lingine, idha kunta muwazzafan au ladayka amalun ta'khudhu alayhi ujratan fattaqillaha fihi wantabih lima yali. Utakapokuwa uko na wadhifa fulani, wewe ni mfanyakazi, una kazi ambayo unapokea kwenye hiyo kazi yako, mche Allah kupitia kazi yako hiyo. Tanabai kunako mambo yafuatayo. Moja, ihris ala dawami alhaqiqi, jihimize na kuhudhuria kazini kwa uhakika. Wala tataakhar bihujjati annaka saim, wala usichelewi kazini kwa kudai kwamba niko kwenye swaumu, unajua bosi, watu inakuwa ni shida. La, wa'lam annaka mas'ulun yawma alqiyamati an dhalik, elewa kwamba siku ya kiyama utaulizwa jinsi ulivyochelewesha kazi za watu, ni amana uliopewa. Kumbe usizingishi swaumu eti ndio ilituma uchelewe kazini, la, ni uzembe wako mwenyewe. Ihris ala injazi al-a'mali allati anta mukallafun biha, harakia, jihimize na kutekeleza kazi uliyopewa uimalize ipasavyo. Watqin a'malaka, na kazi yako uifanye vyema, uifanye kwa uzuri pasina kuwepo na uvivu. Kwa hadithi ya Aisha, Allah mridhie, kasema Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda pindi mmoja wenu atakapofanya kazi yoyote aifanye vyema, aifanye vizuri ipasavyo. Fanya kazi ya mtu kana kwamba ni kazi yako uko unafanya. Jinsi ya kwako ungeitengeneza kwa wema, ungeitengeneza kwa usalama, basi na kazi ya mwenzako itumike vyema. Rawahu al-Baihaqi fi Shu'abi. Hadithi amepokea Imam al-Baihaqi kwenye Shu'abi al-Iman. Jambo lingine, wa idha kunta muwadhifan, utakapokuwa uko mfanyakazi, au ghaira muwadhafin, au kawa huko mfanyakazi, wa anta saim, hali ya kuwa wewe mwenye umeswaumu, fa'amili nasa wal muraji'ina muamalatan hasana, basi wafanyie watu au watu wengine ambao wanakupitia wewe naonana nao kwa kadhia tofauti tofauti, amiliana nao vilivyokuwa vizuri, ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri. Wa hata law asaa ilaika ba'dhum, hata ikiwa mmoja wao atakukosea, mmoja wao atakukosea, wasluk ma'ahum ma jaa fi hadith Abi Huraira, ishi nao, watendeye kwa yale ambayo yaliokuja kwenye hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, as-siyamu junna, saumu ni ngao, fala yarfuth wala yajhal, asiongee kwa machafu wala asifanye vitu vya upuuzi, vitu vya kiujinga mmoja wenu. Wa ini mruun qatalahu, na ikiwa mtu yeyote atakuja kumgombeza au shatamahu au kumtukana, wewe jibu lako wewe ni nini? Faliyaqul inni saim, wewe mwambie tu inni saim, mimi nimeswaumu. Marratain, mara mbili, nimeswaumu, nimeswaumu. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Kwa hiyo mtu hataki kujibia vibaya, akikwambia vibaya, wewe mwambie mimi nimeswaumu, khalas, kisha mpishe uende zako. Jambo lingine, la yakun indaka ayuha almuslim harajun min raihati famika in kunta saim, ewe Muislamu, ndani ya kinywa chako usipati tabu wakati utasikia rehe ya kinywa imebadilika kwa ajili ya swaumu au hali ya kuwa umeswaumu, usisumbuki. Hii ni katika hadithi ya Abu Huraira ambayo tulitanguliza hapo mwanzo kwamba swaumu ni ngao, mmoja wenu asizungumze aliyokuwa machafu wala asifanye mambo ya kiujinga. Akigombezwa na mwenzake au akitukanwa, yeye aseme kwamba ni miswaumu, aseme mara mbili. Na tukazungumza kwamba Mtume akaendelea kusema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Na hapa kuna dalili ya kuthibitisha sifa ya mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kinyume na aqida za makundi potofu kama Maashaira, wao haitakidi hivyo. La khalufu fami saimi atyabu inda Allahi ta'ala min rihil miski, rehe ya kinywa inapobadilika Kinywa cha mwenye kuswaumu ni nzuri mbele ya Allah kuliko rehe ya miski. Mtu anaacha chakula chake, kinywaji chake, shahwa zake min ajili, kwa ajili yangu. Swaumu ni yangu na mimi ndiye ninayelipa. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema linalipwa mara 10 kwa mfano wake. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Jambo lingine, la yuftiru saimu bisahabi dami alqalili litahlil, mwenye kuswaumu saumu yake haiharibiki kwa kwenda kutoa damu ndogo, kwenda kupana damu, wala biistimali bukhakh rabu, wala kutumia zile dawa za kupuliza kwa watu wenye magonjwa kama ya asma, ile pomp. Hayo yote tumeyazungumza kwenye darsa lililotangulia jana. Au qatratul aini, au dawa ya macho haiharibu swaumu. Wal udhun, pia dawa ya masikioni haiharibu swaumu. Wal ibr ghairi almughadhiya au almughdhiya, pia sindano ambayo sio ya kuleta chakula haiharibu swaumu. Sheikh anaendelea kusema wal minzar, au pia kupita katika kile chuma cha kutizama madonda ya tumboni, estoma, ile apare ya kupita kwa kutizama estoma. Wa ibarul insulin wa tahamil almuhbaliya washarjia. Wa ibarul insulin, hii pia ni sindano, mara nyingi inapendwa kupigwa watu wa ugonjwa wa sukari. Wa tahamilu almahbaliya, wa tahamilu almahbaliya, pamoja na vidonge ambavyo vinatumiwa kwa kuwekwa sehemu za siri, au sharjia au mwino. Fahadhihi kulluha la yuftiru biha saim, hivi vyote tulivyovitaja haviharibu saumu, lakini ni vyema mtu kujiweka navyo mbali ukavitumia baada ya kufuturu, inakuwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam. Na hapa ndo mwisho wa darasa letu la leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.